Huu ni ushuhuda wa jinsi ya kuwashinda wachawi na nguvu zote za giza kutoka kwa Profesa Iyke Nathan Uzorma wa Nigeria, aliyekuwa mkuu wa wachawi, sasa amekwisha mpokea Kristo. Na hii ni sehemu ya pili. Karibu sana. Mimi ninayekukaribisha, jina langu ni Jacktan Msafiri. Facebook, Instagram pamoja na YouTube unapatikana kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kumbuka, ili kupata ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana kwenye chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV. Kwa namna ile ile ya mkuu wa Uajemi alivyoweza kuziona baraka za Danieli, wakuu wa giza pamoja na maajenti wao wanaweza pia kuziona baraka zako katika ulimwengu wa roho. Lakini jambo la muhimu hapa ni wewe kukaa ndani ya Kristo, na kwamba ukiwa ndani ya Kristo hakuna nguvu yoyote itakayoweza kuzuia baraka zako. Hii ni kwa sababu baraka zitokazo kwa Mungu si za kushindaniwa, bali hupatikana kwa neema ya Mungu tu. Na kupitia neema hii baraka zako zitatimia, sio kwa sababu ya vile ulivyo navyo sasa, nguvu ya akaunti yako iliyoko benki, bali ni katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Kuna swali lingine kutoka Nairobi, Kenya kwa Grace M. Yeye anauliza kwamba tafadhali nielezee kwa undani kuhusu kanuni za msingi za kiroho ambazo zinamwezesha mtu ajibiwe maombi yake na Mungu. Mimi ni Mkristo aliyeokoka kwa neema ya Mungu. Ameuliza Grace. Nami nitamjibu kama ifuatavyo. Mpendwa, ni kweli kabisa shauku kuu ikisindikizwa na maombi yenye nguvu huweza kuvuta vitu toka kwa Mungu na hatimaye vitu hivyo kujidhihirisha katika ulimwengu wa mwili. Inasemekana kuwa shauku huweza kusababisha vitu vifanyike au vitokee. Kanuni hii ya kiroho ndiyo aliyoitumia Bwana wetu Yesu Kristo pale aliposema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mnayoyaomba mkisali, amini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Soma Marko 11:24. Kwa maneno mengine, mambo yatarajiwayo kama ilivyo kwenye Waebrania 11:1 yakisindikizwa na nia kuu ni bayana ya mambo yajayo na mambo ambayo yatatokea katika ulimwengu wa mwili. Uelewe ya kuwa ukubwa wa shauku ulionayo juu ya tarajio fulani utasababisha kuumbika kwa jambo hilo katika ulimwengu wa roho. Kwa mfano, kama unatamani sana kumiliki gari, basi shauku hiyo itaumba taswira ya gari katika ulimwengu wa roho, na pale taswira hiyo itakapokamilika kuumbika katika ulimwengu wa roho, basi itaanza safari ya kuja kudhihirika katika ulimwengu wa mwili. Katika safari yake kuelekea udhihirisho kamili, Roho Mtakatifu anaweza kukuonyesha na kukuthibitishia tarajio hilo. Baada ya hapo, gari lako linaweza kukufikia baada ya wiki kadhaa, miezi au miaka kadhaa ijayo, kutegemea na uwiano wa shauku yako hiyo na mapenzi ya Mungu. Sasa ngoja nikueleze kwa ufupi mambo kadhaa ambayo yataharakisha udhihirisho wa tarajio lako na pia mambo machache ambayo yanaweza kuzuia ama kuchelewesha udhihirisho huo. Turudi kwenye mfano wetu wa mtu mwenye tarajio la kumiliki gari. Ni kweli kabisa utakatifu wetu mbele za Bwana ni kanuni ya kwanza ambayo inawezesha maombi ya mtu huyo yafike kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Muumini wa kweli ambaye anatamani kupokea tarajio la moyo wake kutoka kwa Mungu, kwanza ni lazima apime ustahimili wa shauku yake hiyo kupitia maandiko matakatifu. Tumekwisha yasema ya kuwa ukubwa wa shauku ulionayo juu ya tarajio fulani utasababisha kuumbika kwa jambo hilo katika ulimwengu wa roho.
Na pia tumesema ya kuwa maisha matakatifu, imani kwa Mungu na subira ni kanuni muhimu katika kufanya tarajio lako liwe halisi. Zaidi ya hayo, uvumilivu unaoambatana na kutokata tamaa vitakufanya upate kitu unachokitarajia. Mwalimu mmoja wa Kikristo, Bwana Gordon Lindsay, aliandika kwamba katika mambo yote maombi ya kufunga ndiyo yenye matokeo bora zaidi. Aliendelea na kusema, tuna shauku ya kuwasaidia maelfu ya Wakristo ambao kwa namna moja au nyingine wameshindwa au hawafungi kabisa na bado hupata vita ambavyo kuvishinda ni kwa kufunga na kuomba pekee. Zaidi ya yote, ipo kanuni nyingine ya kiroho ambayo nayo inaweza kuharakisha udhihirisho wa tarajio la moyo wako. Kanuni hii hutenda kazi kupitia kanuni nyingine ya mapatano ya kiroho. Bwana wetu Yesu Kristo alieleza juu ya kanuni hii pale aliposema, tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Soma Mathayo sura ya 18 mstari wa 19. Unaona, inaweza isiwezekane kwa watu watatu au zaidi kukubaliana juu ya jambo fulani kwa uaminifu wote na upendo kama Bwana atakavyo. Ndiyo maana Bwana anapendekeza mapatano ya watu wawili. Lakini hata wawili hawa wanaweza wasiwe na mapatano thabiti. Hata hivyo, kama mapatano yao ni thabiti, basi maombi yao yatajibiwa. Lakini pia yapo mambo kadhaa yanayoweza kuzuia udhihirisho wa tarajio la moyo wako. Mojawapo ni dhambi. Jambo lingine ni mashaka. Kusema kweli, kama taswira ya tarajio la moyo wako iko njiani kukujia, kama ukishindwa kuwa na imani thabiti, mashaka yanaweza kukujia. Na kiwango chochote cha mashaka, kikubwa au kidogo, kinaweza kulifanya tarajio lako liyeyuke. Jambo lingine linaloweza kuzuia udhihirisho wa tarajio lako ni nguvu ya upinzani katika ulimwengu wa roho. Mara nyingine nguvu hii husababishwa na maajenti wa nguvu za giza. Mawakala hawa wanaweza kutumia mbinu kadhaa za kichawi kukufanya utende dhambi, uwe na mashaka na kadhalika, ili wawe na uhalali wa kuzuia baraka zako hizo katika ulimwengu wa roho. Sasa ninakushauri uwe ni mtu wa kutunza siri, yaani tarajio la moyo wako lifanye kuwa siri yako. Usiruhusu hata mkono wako wa kushoto ujue kile mkono wako wa kulia unafanya. Mshirikishe yule tu mliyepatana naye kufanya maombi ya mapatano, na ukishamwambia Mungu tatizo lako, hauna haja tena ya kumwambia mwanadamu yeyote yule. Bila shaka tumeelewana. Nilipokea pia swali lingine kutoka Afrika ya Kusini, Cape Town, kutoka kwa W.S. Chapman. Yeye aliuliza, katika kitabu chako cha Ulimwengu wa Roho sehemu ya kwanza uliandika kwa ufupi namna ambavyo wanadamu wanaweza kubadilishwa kuwa wanyama na jinsi ambavyo nyama za wanyama hao zinavyotumika kama viini vya kuwaingiza watu nguvu za giza. Tafadhali waweza kunielezea kinagaubaga juu ya hili? Tena ni jinsi gani mtu kama huyo anaweza kuwekwa huru? Anauliza Bwana Chapman. Majibu yangu ni haya. Katika sehemu nyingi duniani, wanadamu hugeuzwa kwa jinsi ya ajabu na kuwa wanyama, na nyama za wanyama hao hutumika kuwafunga watu na nguvu za giza. Nguvu ya kichawi inayotumika kuwageuza kuwa wanyama inaitwa Aishrak. Asili ya nguvu hii ni uchawi aina ya Abramelin uliotokea Babylon kupitia mkuu wao aitwaye Tamuzi. Baada ya kifo cha Nimrod, mwanzilishi wa Uajemi, soma Mwanzo 10 sura ya 8 hadi 10, mke wake Semiramis alianza uhusiano wa kimapenzi na mapepo. Baadaye alijifungua mtoto aliyeitwa Tamuzi, ambaye aliabudiwa kama Bwana na Mwokozi. Na kupitia Tamuzi, aina tofauti tofauti za kichawi zilizaliwa duniani, ikiwa ni pamoja na uchawi wa kuwabadilisha watu kuwa wanyama.
Hadi leo hii nguvu hii bado inatenda kazi sehemu mbalimbali duniani. Pale unapokula nyama ya mtu aliyegeuzwa kuwa mnyama, zile nguvu za giza zitaitumia nyama hiyo kuitawala maisha yako. Sasa fahamu ya kwamba kile unachokula kina athari kubwa sana katika maisha yako ya kiroho. Ikumbukwe kuwa manabii wakubwa wa zamani pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe walikuwa wamepewa masharti maalum na Roho wa Mungu kuhusu ni aina gani ya chakula walipaswa kula. Wengine walielekezwa hata kabla ya kuzaliwa kwao. Kwa neema yake Mungu, nimehubiri mikutano mingi ya nje na semina. Nilichogundua katika mikutano hiyo ni kwamba Wakristo na watumishi wengi wa Mungu hawafahamu ya kuwa chakula alichokuwa akila Bwana Yesu alikuwa ameelekezwa na Roho Mtakatifu hata kabla ya kuzaliwa kwake. Ni jambo lenye ushahidi ya kwamba Wakristo wengi hawajui ya kuwa chakula wanachokula kinaweza kuimarisha au kudhoofisha nguvu zao za kiroho kutegemea na asili ya chakula hicho. Kuhusu chakula alichokuwa akila Bwana Yesu Kristo wakati angali duniani, maandiko yanasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye ataitwa jina lake Imanueli. Siagi na asali atakula, wakati ajuapo kuyakataa mabaya na kuyachagua mema. Soma Isaya sura ya 7 mstari wa 14 hadi 15. Pale utakapotambua kiwango kikubwa cha nguvu za rohoni alichokuwa nacho Kristo wakati akila asali na siagi, utakubaliana nami kuwa chakula unachokula kina athiri viwango, ufahamu na nguvu zako za rohoni. Ni kweli Kristo ni Bwana wa vyote, lakini alipojishusha na kufanyika mwanadamu, alikuja duniani kutuokoa. Alihitaji kiwango cha juu cha nguvu za rohoni ili aweze kuzishinda silaha zote za mfalme wa giza. Moja kati ya kanuni alizozitumia ni kuwa makini na chakula alichokula. Ni kwa nini basi Kristo alikula siagi na asali? Kwa mujibu wa maandiko, alifanya hivyo ili aweze kuyakataa mabaya na kuyachagua mema. Neno kuyakataa mabaya linahusiana na kuwa mshindi. Nikiukataa uovu, basi nimekwisha ushinda. Kwa maneno mengine, Kristo alikula siagi na asali ili aweze kuushinda uovu, yaani kuyakataa mabaya na kuyachagua mema. Hii ni kanuni aliyojiwekea mwenyewe hata kabla ya kuzaliwa duniani, ambayo alikuja kuitimiza alipokuja duniani. Kumbuka, hakula siagi na asali ili awe na umbo ama sura nzuri au ajilimbikizie utajiri. La hasha, alifanya hivyo ili aweze kuyakataa mabaya na kuyachagua mema. Jambo hili ni la muhimu sana. Ni kweli ziko aina za vyakula zinazoweza kukusaidia kuzishinda hila za nguvu za giza. Nimekwisha sema hapo awali ya kuwa watu wengi hula nyama za watu pasipo wao kujua, na kwamba lengo la nyama hizo ni kuwachafua na kuwadumaza kiroho watu wa Mungu. Je, unafahamu ya kwamba nyama nyingine ununuayo buchani ni nyama ya watu? Mama mmoja alikwenda katika shule moja ya msingi mjini Benin, Nigeria, na kuwagawia wanafunzi kadhaa pipi. Mama huyo alikuwa ni mchawi, wakala wa shetani, ambaye alikuwa na nia ya kuwachafua watoto hao na kuwafanya mateka wa nguvu za giza. Watoto wengi walimung'unya pipi hizo, lakini mmoja wao aliweka pipi yake ndani ya mkoba wa daftari zake na kuisahau humo. Kesho yake asubuhi, kabla ya kwenda shule, aliikumbuka. Alipoitoa ndani ya mkoba, tayari ilikuwa imegeuka na kuwa kidole cha mtu. Mambo kama hayo hutokea sana sehemu mbalimbali duniani. Ndiyo maana kama hauko mwangalifu na kuwaombea watoto wako, mawakala wa giza wanaweza kuwageuza macho yao na hata kuwafanya kuwa kinyume na wewe. Kama hauko mwangalifu kiroho, mchawi mwenye mahusiano na wewe, haijalishi umbali aliko, anaweza kumtumia mwanao kuwa mwanga, yani tochi ya kufanyia shughuli zake za kichawi nyumbani kwako.
Kwa njia ya maombi waongoze watoto wako kwenye njia sahihi, njia ielekeayo kuufikia ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wafundishe watoto wako kutokupokea vitu kutoka kwa watu wasiowajua vema, hususan vyakula na vinywaji. Jambo hili ni la muhimu sana. Mchawi anapotaka kutumia chakula ama kinywaji ili kumpata mtu fulani, ni lazima kwanza ajifanye rafiki wa mtu huyo. Mchana hujifanya rafiki na usiku hugeuka na kuwa adui mkubwa. Hii ni tabia kuu ya wachawi. Mchawi hujifanya rafiki hadi pale atakapofanikisha nia yake. Urafiki wao huwa ni wa kuigiza, ni mbinu au werevu wa kichawi. Mchawi yeyote aliyekubuhu huweza kuumudu vema mchezo huo. Siku za nyuma nilikuwa bingwa wa kutumia vyakula kuwachafua au kuwafunga watu na nguvu za giza. Nilipokuwa mtoto, nilikuwa na uwezo wa kujiingiza kwenye mwili wa mtu mwingine kwa kutumia nguvu za kichawi kwa mtu yeyote asiye na nguvu za Kristo, na kukaa ndani yake kwa muda niliotaka na kisha baadaye kutoka. Nilikuwa nikifurahia sana sanaa hiyo. Mara baada ya kutoka, mtu huyo alipatwa na majipu mabaya mahali nilipotokea. Siku zote nilipokuwa mchawi, mtu asingejua ya kuwa nilikuwa nikimtazama kwa macho matatu, manne, saba au hata zaidi. Wako watu wengi wa aina hiyo hata leo. Wakati huo nilitumia vitu kama mikate kuwafunga watu. Mikate hiyo huwa imepewa majina maalum ya kichawi. Mfano, kama jina la mkate huo ni Kashipu, kila ifikapo saa 7 usiku tulikuwa tukienda nyumbani kwa mtu huyo na kuita Kashipu, Kashipu, Kashipu mara kadhaa. Kama mtu huyo hana ulinzi wa Bwana Yesu, mkate huo hujigeuza na kuwa kitu kingine kabisa, mfano nyoka, nzi, popo, paka, kobe na kadhalika, na kumburuza kwa nguvu kuelekea mahali tulipokuwa. Kuanzia hapo, mtu huyo alikuwa mtumwa wetu hadi kufa kwake. Mambo haya yote yanaweza kutendeka pasipo wewe kujua. Kama ukila kitu chochote chenye kiini cha uchafu wa nguvu za giza, kitu hicho baadaye hugeuka na kuwa kitu kingine kabisa. Kitu hicho kinaweza kuwa kidole cha mtu, mfupa mdogo, nyoka mdogo, kobe au kitu kingine chochote, na kujificha ndani ya mwili wako. Sehemu hiyo ya mwili huwa ni nzito sana, au wakati mwingine kuwasha na kuwa pamoto mara kwa mara. Na kuanzia sehemu hiyo, viini vya nguvu za giza husambaa mwili mzima. Jambo hili ni dhahiri ya kuwa kuna watu wengi ambao hujisikia kama kuna vitu vinatembea ndani ya miili yao. Hivyo ni viini vya nguvu za giza, viini vya utumwa wa kiroho. Vitu hivyo vinaweza kutokea sehemu yoyote mwilini mwako: kichwa, mabega, sehemu za siri na kadhalika. Hebu nikwambie hivi, wakati mwingine panya, mijusi au mende tuwaonao nyumbani mwetu sio viumbe wa kawaida. Wengine wao huwa ni viini halisi vya nguvu za giza waliotumwa kukuchunguza na kisha kupeleka taarifa kwa adui zako katika ulimwengu wa roho. Kamwe hautafanikiwa kuwaua viumbe hao. Katika sehemu mbalimbali duniani, wachawi hupatiwa vitu kadhaa katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kuwauzia wanadamu, na hivyo wanadamu hao huchafuliwa na kufanywa mateka. Mchawi anaweza kupatiwa mbegu 6 za karanga kwa ajili ya kuteka watu 6 ndani ya kipindi cha siku 20 au zaidi. Mchawi huyo atachanganya karanga hizo za kichawi na zile za kawaida na kuzikaanga na baadaye kuwauzia wateja. Mchawi pia anaweza kupatiwa damu ya mtu ambayo huchanganywa kwenye chakula. Chakula hicho huwa ni kichafu na yeyote aelaye chakula hicho huwa mateka wa kichawi. Kusema kweli, chakula ndicho nyenzo kuu ya kuwafanya watu kuwa mateka wa nguvu za giza. Hii ndiyo maana Kristo, ambaye ndiye mfano wetu, alikuwa akila siagi na asali. Siagi na asali atakula, wakati ajuapo kuyakataa mabaya na kuyachagua mema. Soma Isaya 7:15. Sasa yako maswali kadhaa makubwa. Ni kwa jinsi gani viini vya nguvu za giza ndani ya mtu vinaweza kuharibiwa kabisa? Kama mtu amepagawa na viini hivyo, anawezaje kufunguliwa? Majibu ya maswali haya yanapatikana kwenye maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 21. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kiini cha nguvu za giza ndani ya mtu kinaweza kuondolewa kwa maombi ya kufunga pekee na si vinginevyo. Hebu sasa nikuelekeze kitu cha muhimu sana. Kama viini hivyo viliingia ndani yako kupitia chakula kama vile wali, kila wakati ulapo wali, wali huo huenda kuchochea viini hivyo na kuviamsha vianze kufanya kazi. Kama wali huo ulikuwa umewekewa chumvi, pilipili, vitunguu na kadhalika, wakati wote ulapo moja ya viungo hivyo, viungo hivyo huenda tumboni na kuchochea viini vya nguvu za giza vilivyopandikizwa ndani yako. Hata hivyo, kama utavidhoofisha viini hivyo kwa kuvinyima chakula, nguvu yake huisha na baadaye viini hivyo hutoweka kabisa. Kumbuka ya kuwa ni mara nyingi kupitia chakula ulacho umekuwa ukivichochea viini hivyo pasipo wewe mwenyewe kujua. Sasa vidhoofishe kwa njia ya kufunga na kuomba. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Imeandikwa kwenye Mathayo sura ya 17 mstari wa 21. Kufunga kwako kuwe ni kukavu, hakuna kitakachobaki. Vyote vitayeyushwa na kufutiliwa mbali kama utafunga mfungo mkavu wa kila siku kwa siku tatu, mchana na usiku. Ukifunga na kumwomba Mungu kwa siku hizo tatu pasipokula wala kunywa chochote, hakuna kiini hata kimoja kitabaki ndani yako. Huo ndio utakuwa mwisho wake. Hapa ndipo ulipo ufahamu wa kiroho wa maneno ya Yesu Kristo yanayoeleza kwamba lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Hata hivyo, fahamu ya kwamba viini hivyo vya nguvu za giza siyo roho, yani mapepo, bali ni vitu vilivyotengenezwa na mapepo kwa ajili ya kuwafunga watu watakaovila. Mbali na chakula, viini hivyo vinaweza kupandikizwa ndani ya mtu kupitia tendo la ndoa, sigara, kunusa ugoro na kadhalika. Hata hivyo, hakuna chochote kitakachostahimili maombi ya kufunga siku tatu. Mwisho, wapo kwenye mfungo wako, tamka kwa kurudia rudia tamko la pili la kiroho. Tamko hilo la pili la kiroho tutalifahamu hapo baadaye. Lakini wakati huo hakikisha kwamba imani yako kwa Yesu iko thabiti. Rudia tamko hilo mara 5 ndani ya kila masaa 12. Nimepokea pia swali lingine kutoka kwa BW Gansa. Huyu anatokea Hoe Volta huko Ghana. Yeye anauliza kwamba ni kwa jinsi gani mtu anaweza kujua kama amevamiwa na roho ya mauti na afanyeje kukabiliana nayo? Majibu yangu ni haya. Kwanza kabisa, ni kweli nguvu za giza zinaweza kumvamia mtu kupitia roho ya mauti. Pindi roho ya mauti itumwapo kwako, unaweza kuiona kwenye ndoto. Na kama roho hiyo itafanikiwa kukufikia, dalili ya kwanza ni hofu kuu kuhusu kifo. Kila utakapokwenda utakuwa mtu wa kuhofia kufa tu. Wapo watu kadhaa ambao kila wapatapo safari, kitu cha kwanza kuwaza huwa ni kifo. Hofu kuhusu ajali, hii ni dalili ya mtu aliyevamiwa na roho ya mauti. Watu kama hao wanatakiwa kwa haraka sana wamtafute Mungu kwa ajili ya ukombozi. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na upendo na ya moyo wa kiasi. Soma Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 7. Wapo wengine huhofia kufa hata kama hawasafiri. Wengine huota kufa kila siku. Tafadhali, ukiota umeona jeneza au ukajiona wewe mwenyewe uko makaburini, funga kuanzia saa 12 asubuhi mpaka 12 jioni na kuomba kesho yake, huku ukiita damu ya Yesu ili ikukinge. Mwisho wa maombi yako, kabla hujala chochote, rudia tamko la tatu la kiroho. Tamko hili tutajifunza hapo baadaye. Fanya hivyo mara 10. Amini kwamba mambo yamekuwa shwari na itakuwa hivyo. Swali lingine linatoka Lokoja, Nigeria, kwa Bwana ORY Onitiri. Yeye anauliza kwamba, mpendwa nabii wa aliye juu, katika mkutano wako huko Lokoja ulisema ya kuwa viko vyakula vinavyoweza kumsaidia mtu kuzishinda nguvu za giza, wakati vingine huchangia kumdhoofisha mtu huyo kiroho. Tafadhali, unaweza kunifafanulia zaidi? Majibu yangu. Katika sayari ya juu ya kiroho, kwa mujibu wa maisha aliyoishi Bwana Yesu na manabii wengine wakubwa, sio vyema kwa mtu kula kitu kinachoonekana mbele yake, hata kama ataviombea na kuvitakasa. Kwa kawaida, mwanadamu ameruhusiwa kula vyote, vyakula aina zote, lakini ukiingia ndani zaidi, mwanadamu anapaswa kula vile tu vitakavyochangia kukua kwake kiroho. Kama tulivyokwisha ona, Yesu Kristo mwenyewe alikula siagi na asali pekee. Siagi na asali atakula wakati ajuapo kuyakataa mabaya na kuyachagua mema. Isaya 7:15. Tukumbuke pia Yohana Mbatizaji, je, alikula vyakula aina zote vilivyopatikana wakati huo? Yohana Mbatizaji ni mmoja wa wanadamu wakuu waliokuwa na ufahamu wa juu wa kiroho. Hata hivyo, alipokuwa angali hai, alikula vile tu vilivyochangia kuimarika kwa nguvu ya Bwana iliyokuwa ndani yake. Maandiko yanasema, naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Soma Mathayo sura ya 3 mstari wa 4. Wengine wetu hufikiri ya kwamba tunaweza kula aina zote za vyakula na bado tukaweza kutunza nguvu za Mungu zilizoko ndani yetu. Siyo kweli. Unaweza kusema kwamba mambo ya Yesu na Yohana Mbatizaji hayatuhusu sisi leo. Ni kweli, Wakristo wote hawafanani kiwango cha nguvu za rohoni, lakini yeyote anayetaka kujiongezea nguvu za Mungu ndani yake kwa kadri ya nguvu ambayo Mungu ameiachilia kwa wanadamu, ni lazima mtu huyo awe makini katika vyakula alavyo. Vile vile, hebu kumbuka kisa cha Nabii Danieli na wenzake watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Wayahudi hawa walikataa kula chakula walichopewa ndani ya jumba la mfalme wa Uajemi. Badala yake, waliomba wapatiwe mboga za majani. Maandiko yanasema, basi yule msimamizi akaiondoa posho yao ya chakula na ile divai waliopewa wanywe, akawapa mtama tu. Danieli sura ya 1 mstari wa 16. Ni nini kilichowatokea baadaye? Maandiko yanaendelea kusema kwamba hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaingiza, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Soma Danieli sura ya 1 mstari wa 1 hadi wa 20. Hata hivyo, unaweza kula vyakula vyovyote unavyovitaka, lakini kwa wale wote walio na shauku ya kuwa na nguvu zaidi za rohoni kwa ajili ya kumshinda adui, ni lazima waifuate na kuitekeleza kanuni ya Mungu kuhusu vyakula. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Mwanzo sura ya 1 mstari wa 29. Sasa hebu jaribu kula matunda tu kila siku pasipo kula kingine chochote kwa muda wa siku 7 hivi. Utagundua ya kwamba nguvu ya Mungu ndani yako itakuwa imeongezeka kwa kiwango cha ajabu, na utaona udhihirisho mkuu wa nguvu hizo. Maneno haya yanatosha kumhekimisha mtu mwerevu. Swali lingine linatoka kwa Rosie UN. Yeye anatokea Kampala, Uganda. Anauliza, toba husaidia vipi kufunguliwa kwa wakala wa shetani ambaye ni mchawi? Majibu yangu: ikiwa kama toba imechochewa na nguvu ya Bwana wetu Yesu Kristo, na pia kama baada ya toba mchawi huyo atasimama imara katika Bwana, basi toba hiyo itatoa mchango mkubwa sana katika kumtenga mchawi huyo na nguvu za giza na pia kumsogeza karibu zaidi na Bwana. Ni kwa jinsi hii pekee toba itafanyika msaada kwa utukufu wa Mungu, na kwamba mtu huyo atakuwa mfuasi wa Yesu na atamwabudu katika roho na kweli, na atakuwa kiumbe kipya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Soma Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Hata hivyo, kuna nyakati ambapo wachawi hudanganya kufanya toba na baadaye kuendelea na mambo yao ya kichawi. Ninasema hivyo kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa fundi wa kuigiza hivyo. Kama unamfahamu rafiki au ndugu ambaye ni mchawi, ufahamu huo utakusaidia kutojihusisha sana naye. Mara nyingi ufahamu wa aina hiyo huhitajika ili kujinasua kabla ya mchawi huyo kukudhuru. Kwa kweli, mahusiano yenye mvuto ndiyo silaha kuu itumiwayo na nguvu za giza kumdhuru mtu. Sasa kama mchawi huyo atagundua ya kuwa umeanza kumkwepa, basi atajifanya kutubu ili uhusiano wenu uendelee na baadaye apate mwanya wa kukudhuru. Kumbuka ya kwamba uchawi ni sanaa inayotumika kuwatia watu kwenye utumwa wa nguvu za giza. Baada ya hiyo toba batili, mchawi huyo atategemea uhusiano wenu uendelee, angalau hata kwa muda mfupi tu. Na kama utadanganyika na hila hiyo, baadaye mchawi huyo atatumia hisia za urafiki wenu kukumaliza pasipo wewe kujua. Katika kutambua hayo, Mungu kupitia kinywa cha mmoja wa manabii wake wa kale alisema kuwa usimwache mwanamke mchawi aishi. Kutoka 22:18. Lakini baadaye Mungu alibatilisha andiko hilo kwa kumtuma Kristo duniani. Hivyo basi, hatulazimiki tena kuwaua wachawi kama ilivyokuwa kwa siku zile za kale. Badala yake, tunapaswa kupigana nao katika ulimwengu wa roho, huku tukitumia nguvu ya Yesu Kristo iwezayo kuangusha nguvu zote za giza na kuwafanya wachawi hao kuwa huru kabisa. Kumbuka ya kuwa vita vyetu si juu ya damu na nyama. Soma Waefeso 6:12 na Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4. Ikiwa una uhusiano na mchawi yoyote, awe ni mama, baba, kaka au dada yako, siku zote zingatia onyo hili lililotolewa na Kristo. Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Mathayo sura ya 10 mstari wa 16. Kama muumini wa kweli, wewe ni kondoo aishiye kati ya mbwa mwitu, yani mawakala wa nguvu za giza. Kama ujuavyo, katika hali ya kawaida ni jambo lisilowezekana kwa kondoo kuishi kati kati ya mbwa mwitu pasipo kupata madhara. Hata hivyo, Biblia inasema kwa mwanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Mathayo 19:26. Hivyo basi, njia pekee ya kuwashinda mbwa mwitu hao ni kuwa mwerevu kama nyoka na kuwa mpole kama hua. Sasa ngoja nikwambie kitu. Kama kuna mchawi nyumbani kwako ambaye hutumia toba batili kukudanganya, unaonywa ya kwamba unaishi na mbwa mwitu. Tafadhali sana, kama hauko imara katika Bwana kila siku na kama wewe sio mwerevu kama nyoka, mfukuze mchawi atoke nyumbani mwako, vinginevyo Kwa njia moja au nyingine, mchawi huyo ataleta majonzi makubwa kwako au familia yako. Na pia ufahamu ya kwamba tendo la kumfukuza mchawi huyo halitakuwa rahisi, kwani kama hautakuwa mwerevu kama nyoka, nguvu za giza zitakutenga na kukuangusha. Kwa mfano, ikiwa utamfukuza mchawi huyo kwa hasira, huo pia ni mtego uwezao kukuangusha. Usimfukuze mchawi nyumbani huku ukiwa na hofu. Huo nao ni mtego pia. Mchawi huku akifahamu ya kwamba utamfukuza, atatumia kila uwezo alionao katika ulimwengu wa roho kubatilisha uamuzi wako huo. Mwisho wake unaweza jikuta unamhurumia na hivyo kusitisha utekelezaji wa uamuzi wako wa kumfukuza. Ndiyo, mchawi ni fundi sana wa kubadilisha mambo kama hautakuwa thabiti ndani ya Kristo. Kama mchawi huyo ni ndugu yako, unaweza kuwaza, ninamfukuza kwangu, atawezaje kuendelea na masomo yake? Watu si wataniona mimi mkatili? Mawazo mengine ya kufanana na hayo yatakujia na yanaweza kukufanya ubatilishe maamuzi. Na kama utabadilisha maamuzi yako na kumwacha aendelee kuishi kwako, basi jambo lolote litakalotokea baadaye itabidi uvumilie tu. Vile vile usimfukuze mchawi nyumbani kwako huku ukiwa na chuki au kinyongo moyoni mwako. Upiganapo vita vya kiroho, chuki inaweza kukufanya ushindwe vibaya. Chuki ni silaha kuu ambayo mfalme wa giza huitumia sana kuwashinda watu wa Mungu. Ni makosa hata kuichukia chuki yenyewe. Yeyote amchukiaye shetani kamwe hawezi kuzishinda kazi za giza, bali yule ampendaye Kristo hakika atashinda. Ukimchukia mchawi, utaendelea kuishi chini ya kongwa la mitego ya roho za kichawi kwa sababu ya roho ya chuki. Chuki dhidi ya wakala yeyote hutengeneza mfereji ambao huruhusu nguvu za giza kukuandama kwa muda mrefu hadi pale utakapokuwa umejifunza kuwa chuki ni silaha kuu ambayo mara nyingi shetani huitumia. Chuki ni kama kioo cheusi ambacho hufunika na kutia giza uzoefu na nguvu zako za rohoni, na baadaye unaweza ukajikuta unawachukia wachawi wengine tu, na hivyo kuruhusu kutawaliwa na roho ya chuki, na hivyo chuki hiyo kufanyika mlango wa nguvu za giza kukudhuru. Hivyo basi, unapotaka kumfukuza mchawi nyumbani mwako, hakikisha unatenda hilo kwa kuongozwa na utashi wa kiroho. Amini moyoni mwako ya kuwa unafanya kilicho sahihi. Usijilaumu na kamwe usimchukie mchawi huyo. Hiyo inatosha. Hata hivyo, ukweli ni kwamba wewe uko imara na una nguvu thabiti ya Mungu. Unaweza kuishi na ajenti yoyote wa shetani pasipo madhara yoyote ndani ya nyumba yako. Hakuna lolote baya litakalotokea. Yeye mwenyewe ataamua kuondoka baada ya kushindwa. Hiyo ndiyo hali halisi. Lakini kama wewe ni dhaifu rohoni, basi kumfukuza mchawi toka nyumbani kwako itakusaidia kupunguza walau nusu ya mashambulizi ya kichawi yaliyoelekezwa dhidi yako. Hakikisha unamfanyia maombi mchawi huyo wakati akiondoka kwako. Pia usiache kuombea chochote kile atakachokupa, hata kama ni pesa. Vifunike kwa damu ya Bwana Yesu Kristo. Endelea kuviombea hata vile utakavyomtumia baadaye akiwa amekwisha kuondoka kwako. Tunatakiwa kuwapenda na kuwasaidia adui zetu, lakini hakikisha unaombea chochote unachompa ili asije akakitumia kukudhuru. Swali lingine linatoka Geneva, Switzerland, kwa Bwana Jerome GC. Yeye anauliza, ikiwa kama mchawi ataamua kutubu kikweli kweli na kuokoka, ni nini kifanyike ili afunguliwe na wokovu wake udumu? Majibu. Kitu cha kwanza kabisa, toba hiyo inabidi iwe imetoka moyoni. Ni lazima uungame kila kitu.
Chochote atakachobakiza kitabaki kuwa uhalali wa shetani kubaki ndani yake. Kama ataamua kwa dhati toka moyoni mwake na kutubu mbele ya umati wa watu wa Mungu, Roho wa Mungu atamjilia na kumtia nguvu. Uwepo wa Roho Mtakatifu utafukuza nguvu zote za giza ndani ya mtu huyo. Hivyo basi, ungamo na toba ya kweli ni mambo ya muhimu sana kumwezesha mtu kufunguliwa na kusimama vyema katika wokovu. Mtunga Zaburi aliandika kwamba nalikujisha dhambi yangu, wala sikuuficha upotovu wangu. Nalisema, nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Zaburi ya 32:5. Ni ungamo la moyoni pekee ndilo litakalokaribisha uwepo wa utendaji wa Roho Mtakatifu. Vile vile, baada ya ungamo na toba hiyo, ili mtu huyo aweze kuzaa matunda yatakayodumu, atapaswa kuziacha dhambi zake zote na kuendelea kuishi chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Na pia itambidi avunje kila uhusiano kati yake na nguvu za giza na mawakala wake. Pia ushirika na watu wa Mungu ni jambo la muhimu sana. Ili mtu huyo aweze kudumu katika Bwana, ni lazima ajenge uhusiano wa karibu na watu wa Mungu. Hao watamwezesha kujifunza neno la Mungu na hivyo kukua kiroho. Na pia ieleweke wazi kuwa maisha matakatifu yatachochea utendaji kazi wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu huyo. Utakatifu ni muhimu sana. Siongelei utakatifu wa kibinadamu, bali ni ule utakatifu utokanao na uwezesho wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Maombi ya bila kukoma, unyenyekevu, matumizi ya mara kwa mara ya damu ya Yesu, maneno ya ushindi na imani ndani ya Yesu Kristo, hivyo vyote vitasaidia kuelekea ukombozi na wokovu kamili wa mtu huyo. Naam, tutaishia hapo kwa sasa. Tafadhali usikose mwendelezo, fuatilia sehemu inayofuata. Ushuhuda huu bado unaendelea. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa jinsi ya kuwashinda wachawi na nguvu zote za giza kutoka kwake Profesa Iyke Nathan Uzorma kutoka Nigeria, aliyekuwa mkuu wa wachawi, sasa amekwisha mpokea Kristo. Mimi mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Napatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana kwenye chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV. Hakikisha pia una subscribe kwenye hiyo chaneli yetu. Unaweza pia kuwasiliana nasi katika namba zifuatazo. Iwapo kama una ushuhuda unahitaji kushuhudia, kama una maoni, mapendekezo ama maswali yatokanayo na ushuhuda huu, au pia kama unahitaji kuchangia sadaka yako ili kutuwezesha kuendelea kuandaa shuhuda nyingine nyingi, tafadhali tumia namba hizi. Namba ni kujumlisha 255 784 074 462. Namba nyingine ni kujumlisha 255 766 29 43 35. Asante sana kwa kufuatilia, nikutakie siku njema.